Inaweza ikaondoa chunusi ya alala, mabaka ya usoni, mapunye, fungus, mwasho wa mwili, inaondoa mabaka ya mwili ambayo yanasababishwa na unene. Pia inaondoa mpasuko midogo midogo ile kwenye nyayo zile za miguu, kile usema magaga. Ni nzuri sana hii sabuni ama mafuta yake kwa watoto wadogo ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya ngozi. Wakati huo huo mafuta ya Aza ni mazuri kwa ajili ya nywele zako, kulainisha, kufanya nywele kuwa nyeusi, mba kichwani na vitu kama hivyo. Unawapata kwa namna gani? Nikwambie tu kupitia nambari yao ambayo ni 0717 098892, 0717 098892. Unaweza kuwasiliana nao, lakini pia unaweza ukafika katika ofisi zao ambazo zinapatikana pale Tabata Shule jijini Dar es Salaam hapa. Lakini kubwa pia nikwambie, Aza ni bidhaa za asili kwa afya bora ya ngozi yako. Nataka nini tena? Nash Minitech bwana, wenyewe wanapatikana pale Mwanza, Mkuyuni Industrial Area, Butimba Mkuyuni Industrial Area. Na wenyewe wana maabara ya kisasa, maabara ya kimataifa ambayo itakufanya wewe msikilizaji upate majibu yanayohusu masuala ya madini kwa 100%. Na ukifika pale atakuuzia madawa mbalimbali ya madini na si hivyo tu, watahakikisha wanapima hayo madini yenyewe kama ni OG ama feki. Kupitia nambari yao ya simu ambayo ni 0755 36 04 46, 0755 36 04 46. Hebu wasiliana nao hivi sasa kushauri, lakini pia mzungumze kuhusiana na biashara nzima ya madini. Kwa sasa twenzetu Swadata, utaratibu mzuri tukiangazia masuala mbalimbali ndani ya rada, na leo hii tuko na nani? Tuko Ijumaa huwa tuko na watumishi wa Mungu hapa, viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumza masuala mbalimbali Ijumaa, utaratibu ambao pia huwa tuko nao. Sasa leo tuko na mtumishi wa Mungu Bishop Emmanuel mubashara kabisa, yani kutoka Real Son of God Ministry, tukizungumza naye. Kanisa hili linapatikana wapi atatuambia, ila kubwa ambayo tunalizungumza mada yetu ya leo ni kuwepo na siri kwa baadhi ya wanandoa inaathiri vipi uimara wa mahusiano ya familia. Nakuta basi Ashura ndo wanatoka na mimi, lakini siri taki kabisa, siri na mimi siri, tuambiane vitu vyetu, sio hivyo tu, hata tukitoka nje huko siri kwenda mbele inaathiri vipi familia. Basi tuko naye hapa mtumishi wa Mungu Pastor, tukaweza kuzungumza naye Pastor Emmanuel. Pastor, karibu sana katika studio za Kiss FM siku hii ya leo.
Asante sana.
Na nimetaja hapa kanisa ambalo natokea, lakini ni vizuri watu wakalifahamu, labda liko wapi, location, ibada pia. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Kwanza nashukuru kwa kunipokea. Kwa jina kama ulivyosema, naitwa Bishop Emmanuel. Ni mwanzilishi wa huduma inaitwa The Real Sons of God Missionary. Hili si kanisa bali ni huduma. Ni huduma inayofanya semina na mikutano ya deliverance nchi tofauti tofauti na mikoa tofauti tofauti. Ndio.
Okay, sawa. Huduma huwa unatoa muda gani labda hivyo mtumishi?
Hizi ni semina ambazo huwa tunapanga. Kwa mfano ratiba nzima ya mwaka huu na mwaka unaokuja ipo tayari. Kwa huwa tunafanya maeneo tofauti tofauti.
Okay. Sawa, basi karibu sana mtumishi wa Mungu, tuzungumze hili ambalo tumeliweka mezani. Nami nisipoteze wakati, so tumechelewa ile awamu ya kwanza, hii awamu ya pili, twende tu directly katika mada ambayo tuko nayo moja kwa moja. Kuwepo na siri kwa baadhi ya wanandoa, Pastor, inaathiri vipi uimara wa mahusiano ya familia?
Asante sana. Ni moja kati ya eneo ambalo ni pana sana.
Ndiyo.
By the way, unapozungumza swala la mahusiano kwa ujumla, lazima tuelewe kwamba mwanadamu hawezi akafanikiwa kama eneo la mahusiano halipo vizuri. Na kati ya kitu ambacho ninakiamini mimi kwamba adui alielewa kwamba eneo la mahusiano ni nyeti na akaamua kulipiga. Sasa tunaporudi kwa swala la kwamba usiri unapokuwako kwenye familia au kwenye ndoa, lazima turudi tuangalie ni kitu gani kinasababisha hii hali ya usiri kuwako kwanza, kwa sababu hatutaweza kujadili swala la ule usiri wenyewe bila kujua ni kitu gani kinasababisha kuwako na usiri. Ili tupate kujua kwamba ni kwa nini usiri wako, lazima turudi huku nyuma tuangalie ni kitu gani kinasababisha kuwako na usiri.
Okay. Kitu gani?
By the way, kuna vitu viwili vya muhimu kuviangalia hapa.
Ndiyo.
Ninachokiamini kwamba mwanaume ameumbwa kwa namna ya tofauti sana. Mwanaume ameumbwa kwa namna ya kiungu, kwa namna ya Mungu. Mwanaume ameumbwa kwa namna ya kuweka vitu ndani, kuficha vitu ndani, ya usiri wenyewe huo.
Ndio usiri huo. Okay.
Sasa atakapoingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano na mtu ambaye baadaye anakuja kuelewa kwamba huyu mtu hanisaidii au sipati kile kitu ninachokitaka, itamlazimisha awe na vitu vingi vya siri.
Okay.
Kwa sababu mwanaume ana ile kawaida ya kushika, huwa anasema mwanaume ana kawaida ya kuinternalize, kushikilia mambo ndani sana, kawaida ya kutoa vitu mpaka atoe vitu nje, lazima kuwe kuna kitu kimemshawishi.
Okay. Kuyatoa nje. Imemshinda.
Sasa imagine mtu anaingia kwenye ndoa, baada ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaona mtu aliyeingia naye kwenye ndoa hayuko sawa, hatamsaidia kufikia ile kusudi lake la maisha. Sasa inamlazimu awe na vitu vingi vya siri huko ndani.
Okay.
Watakuta anafanya vitu vingi, ana miradi, ametoka nje bila kumshirikisha mwenzake. Hii kuna chanzo, kuna sababu, kuna sababu.
Okay. Lakini sababu gani ambazo zinapelekea watu kuishi usiri?
Sababu moja kubwa ninafikiri ni mtu anapoingia kwenye mahusiano anaingia akiwa na hofu.
Okay.
Mtu anaingia kwenye mahusiano tayari ana hofu, haingii mzima mzima, na kinachosababisha hofu, unakuta mtu ameingia kwenye mahusiano ya awali akawa betrayed, akasalitiwa, mwenzake akamsaliti.
Haingii mzima mzima ile. Okay. Okay.
Atakapoingia kwenye mahusiano ya pili lazima aingie akijikinga, hataingia mzima mzima, hatasema yote.
Na hofu. Hawezi sema yote.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikasababisha usiri mkubwa kwenye ndoa, na ina athari kubwa sana.
Sawa.
Kwa sababu kama wanandoa watakuwa na siri, watashindwa kufika kwenye mafanikio. Ninachokiamini ni kitu kimoja, ili tufikie ile achievement, yale mafanikio, ni lazima wote tuwe na goal moja, tuwe na mawazo moja, tuwe na nia moja.
Ndio. Okay.
Lakini mmoja wetu akiwa na jambo analolificha ndani, atashindwa kufika kwenye lile goal.
Anaficha, okay.
Kwa nini Mungu ameleta ndoa? Ni ili watu waweze kufanikiwa. Lengo la Mungu ni ili watu wafanikiwe. Kufanikiwa, Mungu anapozungumza mafanikio, anaenda mbali kiuchumi, kifedha, kiafya. Sasa kama kuna mahali kuna kitu nataka kukitoa nje, alafu nashindwa kupata support kutoka kwa mtu, ina maana kwamba nitashindwa kufikia yale mafanikio. Kwa hiyo inaathiri kubwa sana kwa familia.
Sawa, hiyo athari zenyewe ndio ambazo tunazihitaji kuzitambua ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Nafikiri itatokea nini? Wacha nitoe mfano mmoja hivi. Niliwahi kuhudhuria moja ya harusi na kilichotokea sasa pale, so unajua wengine tumebarikiwa kidogo na vipaji vipaji hivi. Kilichotokea, kulikuwa na siri baina ya watu hawa wawili. Sawa, mmoja akawa anaificha, ambaye alikuwa ni baba. Sasa ndoa tayari imeshafungwa, wanaelekea ukumbini kwenye ile hafla yenyewe ya kupongezana. Sasa kutokana na ule usiri aliokuwa ameuweka, basi ikawa ngumu yeye kuelekea huko eneo la tukio. Kawa amelala mpaka ugonjwa kabisa, akawa anaumwa kabisa. Kumbe ana siri ambayo alikuwa ameificha. Na watu wakamwambia, bwana, kuna tatizo gani? Ameletwa madokta na nini, hebu tuambie tu kilichopo, tatizo nini? So tunakupima, hauna ugonjwa, pressure hauna, yote hayo hauna, shida nini? Yaani alikuta tu amekamatwa. Basi akaamua kusema kile ambacho kilikuwa kinamsibu, akaweka ule ukweli na siri ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kulikuwa na siri ndani yake. Sasa aliposema, mwanamke alipoipokea tayari na yeye ndo akawa mnyonge badala ya mmeo. Mmewe akawa na furaha, mmewe yuko vizuri na anasema ndoa iendelee. Sasa mkewe ikawa ni tatizo. Hasa riziko wapi athari katika masuala ya usiri na nini faida?
Kama nilivyokwisha kusema kwamba unapokuwa na kitu umekificha ndani, unashindwa, ni kama umebeba mzigo ambao utashindwa kwenda mbele.
Ndio.
Wakati mwingine utashindwa kufunguka kwa mwenzako, utashindwa kuwa wazi, vitu vingine utashindwa kuvipata, upendo utapungua kwa sehemu kubwa.
Okay.
Imagine nina chiti huku nyuma, nampenda mke wangu lakini nina chiti, siwezi nikamwambia kwamba nina chiti, nitapunguza upendo huku.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa na ile athari katika familia kwamba vitu vingi havitakwenda sawa, hatutafikia yale malengo, hatutafikia yale malengo yetu.
Okay. Okay. Sawa. No. Haya, amesikia hivyo. Lakini kuna umuhimu wa kuficha siri.
Kuna vitu vingine pia sio vya kusema. Kwa mfano tukirudi kwenye Biblia, Biblia inatuambia aliyekuwa anafahamu siri ya ule mtu kwamba usile haya matunda ni Adam.
Okay. Bible yenyewe sasa. Ndio.
Hakumwambia mke wake.
Hawa, sawa.
Shetani anakuja anamweleza Adam, anamweleza Hawa kwa habari ya ule mti.
Hawa.
Hajui Mungu alichosema ni nini.
Uzuri wake.
Kwa hiyo unaona anakubali kula lile tunda bila kuelewa athari zake. I wish kwa point kama hii Adam angekuwa amemweleza mke wake kwamba Mungu amezungumza 1 2 3, mke wake akawa anaelewa lile jambo, lingewasaidia. Lakini pia kuna vitu vingine unaweza ukavificha kwa faida yako, hasa kwa wanaume.
Sawa, ehe.
Kuna vitu vingine sio kila kitu unaweza ukamweleza mke wako. Vitu vingine unaweza ukavificha kwa faida yako.
Okay.
Wanawake hawana kifua, tunasema hawana uwezo wa kuhimili mambo. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kusema. Kuna vitu vingine unaweza ukaficha, lakini kuna vitu vingine inalazimu viweke wazi.
Na inategemea na namna ya mtu uliye naye amejitambua vipi. Acha nizungumze kitu hiki.
Ndio, karibu.
Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano, ukiangalia ndoa nyingi leo, watu walioko kwenye ndoa wengi leo, utakuja kugundua wengi wanasema kwamba hawakuendana, hawakukopo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Utaona mwanaume kidogo unaweza ukasema huyu sio mke wake, hakupaswa kumuoa huyu. Kinachotokea, wanawake wengi wanashindwa kujizaa, nasema wanashindwa kujitambua. Wakiingia kwenye ndoa, mwanaume anakuwa ni rahisi kujitambua. Ndio maana utaona mwanaume kila wakati ana shine, kila wakati anaonekana ni handsome, yuko vizuri, lakini mwanamke anazidi kushuka chini tu.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo wanawake wengi wanapoingia kwenye ndoa wanajisahau, wanakuwa wanajisahau, wanajishindwa kujitambua wao ni kina nani.
Okay. Yaani unachomaanisha mtumishi wa Mungu, mfano awali kabla hajaingia kwenye ndoa alikuwa anajipiga sopsop, wanasema anajiremba.
Anajiweka vizuri, anajiremba ndio. Akishaingia kwenye ndoa anajisahau.
Eh? Okay.
Angalia tupige picha.
Au anaamini tayari kashamaliza alichokuwa anakitaka.
Anaamini, ndio nasema wanajisahau.
Eh.
Piga picha tu ya wanandoa unaowafahamu.
Okay.
Ukipiga picha haraka haraka utagundua kwamba ukiangalia kwa nje hakupaswa kuoa huyu. Na ndio maana unaona wanaume wengi pia wanachiti.
Okay.
Kwa sababu anaingia kwenye ndoa, anaangalia mke wake alitamani awe na mtu wa aina hii, lakini anaacha, anaendelea kubaki kule, anaacha.
Okay. Wa namna vile anaacha. Do.
Kwa hiyo inawakosti sana.
Ala. Kumbe ina kosti.
Inawakosti sana. Inawakosti sana.
Haya.
Asilimia kubwa ya wanawake wengi walioko kwenye ndoa ndio wanasababisha waume zao watoke nje, kuchiti.
Ndio. Kuchiti.
Nasema watu nasema wanashindwa kujizaa.
Ala.
Sikiza nikwambie mtangazaji.
Ndio.
Ninapoingia kwenye ndoa mimi na mke wangu, pale ambapo nitajitambua utaona navaa vizuri, niko vizuri, niko very smart, lakini mwanaume unapotaka kutoka na mke wako unaona kwamba hafai, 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 hayupo.
Eh. Inachomekea kidogo hivi. Yes. Hayuko usawa na wewe, halingani ile.
Kwa hiyo anakitoka nje, wanaume tuna ile kawaida ya kuangalia, tuna ile kawaida ya kutamani.
Okay. Mm.
Unamwangalia unaona huyu na huyu hapana.
Mm.
Mwanaume yote leo akilala na mwanamke sasa hivi, akitoka nje akikutana na mwanamke mwingine atalala naye.
Mm.
Yuko na uwezo wa kulala hata na wanaume 10, wanawake 10 kwa sababu ya tamaa.
Hizo ndio zinaitwa tamaa.
Sasa mwanamke angejua kwamba hasa wanawake wa Kristo wanasema jambo hili.
Okay. Mm.
Wanawake wa Kristo wengi dini imetudanganya kwamba hatufai kuwa smart.
Okay.
Tunafikiri tu wanaita ni madira. Wewe nimekuwa unatupia dira lako unatembea huko, nimekuwa kwa ajili ya dira.
Okay. Ala.
Kuna vitu tunatamani kuviona kwenye ndoa. Kuna vitu tunatamani kuviona kwenye ndoa.
Mtumishi sema wapone.
Kuna vitu tunatamani kuviona kwenye ndoa.
Eh? Ndio, ndio.
Kuna vitu tunatamani.
Kwa hiyo hebu tutazame. Kwa hiyo shida sio kwa kina baba pekee.
Shida sio kwa kina baba. Wanawake wengi ndio wamechangia ndoa zao zimevunjika.
Sasa au akina mama pengine vitu gani ambavyo wanaweza kavifanya akaendelea kuweka ndoa yake kuwa nzuri na vile ambavyo imeanza.
Kabla ya kwenda ni kitu gani wanapaswa wafanye, nataka nizungumze tena point moja ya muhimu.
Ndio. Karibu mheshimiwa.
Kwa mfano wewe ni mtangazaji, wanawake natamani hii point ifike kwa wanawake wengi.
Ndio.
Wewe ni mtangazaji, unapooa pengine ulioa, okay, tuseme umeoa sasa.
Nipo hapa. Bado sijaoa. Ndio.
Unapooa mke wako anapaswa akusapoti kwa 100%. Unaweza ukakuta wewe ni mtangazaji, mke wako ni mwanasheria.
Okay.
Ili mfikie lengo lililo sahihi, ni lazima mwanamke aache ile kazi yake ya wanasheria, aamue kukusapoti wewe. Nimejaribu kusoma ndoa ya mtu anaitwa Obama.
Ndio.
Ndoa ya Barack Obama ni moja kati ya ndoa ambazo zilikuwa hazina kashfa yoyote na mpaka sasa imedumu.
Raisi. Okay. Dhidi ya Michelle, mkewe.
Mke wa Obama alikuwa ni mwanasheria yule, lakini alipoona mume wake ameingia kwenye masuala ya siasa, aliamua kuacha kila kitu akamsapoti, kwa sababu alijua akienda mwenyewe ataluzi kila kitu.
Masuala ya urais ya siasa ndio.
Na ndio inakosti pia wanawake wengi.
Okay.
Unakuta anaingia kwenye ndoa, wakati anapoingia kwenye ndoa, yule mwanaume alikuwa na kazi yake na mwanamke ana kazi yake. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na jambo lake.
Yes.
Ukiingia kwenye ndoa kila mtu akiwa na jambo lake, hamtafika.
Lazima mmoja akubali kubwaga jambo moja,
Lazima mmoja akubali kuacha moja, aamue kumfuata mwenzake.
aambatane na mwenzie. Haya, mtumishi, basi tutarudi hapo kuelezana vizuri nini sasa kifanyike ili mradi tu hizi ndoa zikae vizuri. Nakumbuka sasa hivi ndoa imekuwa kama fashion hivi, mtu anahitaji kufunga hiyo ndoa, lakini akiingia basi tunahesabu kuanzia leo tutapata labda miezi 5 amejitahidi. Kama si maugomvi basi utasikia kuachana. Shida inakuwa wapi? Basi mtumishi, na wewe ukiwa kama katika upande huo wa utumishi utatueleza jambo. Kwa sasa tupate kusikia kidogo habari za biashara, afu tunarudi, si ndio? Tafadhali usiondoke, na nitakuja kuambia kuhusiana na Saint David. Mtumishi unazungumza vizuri kweli rafiki yangu. Mtumishi, sijui kwa nini
Ndio mada mmenipa ni
Ila changamoto iliyopo sio kwa wanaume wa Kitanzania.
umechelewa.
Mwanaume wa Kitanzania ukishaacha kazi ili umsapoti
Wewe bwana, nyinyi ndio mna
ndio kitu
yeye.
tatizo.
nakizungumza. Hakuna mtu anataka ujue kuto kuona mbele itakusumbua sana.
Unaona, huyu ni mtangazaji, wewe una kazi yako. Huyu atakapokuwa inabidi uache ile kazi umsupport huyu.
Huyu tangazaji.
Ndiyo kazi ya mwanamke kutoa lile kusudi.
Mtasogea. Lakini baki kwako. Huyu ataanza huyu.
Angalia wote, kila mtu anayefanya kazi yake mwenyewe.
Huyu hapa ataanza.
Kila mtu anafanya kazi yake mwenyewe.
Wewe utauliza kwa mtumishi kuna ugumu gani? Mbona
Basi mimi hata kama nikiacha, kama ikitokea, tufanye basi wote biashara. Sawa, yeye anafanya kitu kingine, tufanye biashara ambayo tunashirikiana wote. Yaani mimi kukaa hivi siwezi.
Angalia watu wote ambao wanafanya kazi pamoja, mume na mke, angalia hizo kazi zinavyokwenda.
Kweli zinaenda.
Angalia mahusiano yanavyodumu.
Umeona wale wa Azam eh? Mimi nimesema nataka nimuoe huyu.
Nani? Ivona.
Hataki.
Ivona Kamutu.
Oa tusome habari tuamshe.
Hamjarekodi leo?
Eh?
Leo hamjarekodi?
Tunaenda live.
Yule anakujaga siku chache tu, Alhamisi na Jumanne.
Na sasa tupate taarifa mbalimbali kutoka nyanja za masoko.
Hujambo na karibu katika habari za biashara na uchumi. Serikali imesema itaendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo kutenga fedha kupitia idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali kwa lengo la kuimarisha na kuboresha mfumo wa kufuatilia utekelezaji wa taarifa za ukaguzi na watumiaji wote kupewa mafunzo stahiki. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Amina Shaban wakati akizindua mfumo huo, ambapo amesema serikali kupitia wizara hiyo imeweka kipaumbele kwenye mifumo ya uwajibikaji ili kuhakikisha kunakuwa na ufanisi na uwazi katika mifumo ya usimamizi wa fedha.
Imeweka kipaumbele kwenye mifumo ya uwajibikaji ili kuhakikisha kunakuwa na ufanisi na uwazi katika mifumo ya usimamizi wa fedha. Moja ya lengo kuu katika mpango mkakati wa Wizara ya Fedha na Mipango mwaka 17 2022 ni kuimarisha usimamizi wa masuala ya fedha na uwajibikaji.
Naye mkaguzi mkuu wa ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango Alphonse Muro amesema mfumo huo umeundwa kwa lengo la kurahisisha uwajibikaji serikalini. Drop
Tunafanya kazi, tutawaruhusu wakaguzi wote wa ndani wa taasisi zote za umma kuweza kuingia kwenye mfumo na kuweka taarifa za utekelezaji kwa kadri ambavyo zimefanyika kwenye taasisi zao, ili zisaidie management za taasisi hizo kufanya maamuzi ya mapendekezo.
Maisha hiyo.